Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyojua, unavyofahamu, Global TV Online haiwezi kukwepana na habari, haiwezi kukwepana na vitu ambavyo wewe mpenzi mtazamaji unavipenda. Mambo mzima, unazidi kung'aa.
Poa. Namshukuru Mungu kwa kweli, napendeza.
Yaani wewe ndoa zinapobuma wenzako wanakonda, wewe ndoa imebuma unanenepa.
Kwa sababu nilikuwa moyo wangu ulishaanza kuzoea na ukawa tayari kupokea kila kitu.
Maana sio kwa kupendeza huku.
Asante, ni mwanamke ambaye najiamini, ndio maana.
Shilole, unajua unasema kwamba ulianza kujiandaa na yani ulijipokea kisaikolojia kuhusiana na matatizo yako kwenye ndoa, lakini haukai ukawaza au fikirii haupati mawazo yoyote kweli?
Kwa kweli sina mawazo, nisikudanganye. Sina mawazo yoyote zaidi ya mawazo ya kutafuta hela. Basi, nawaza niongeze nyumba nyingine. Nawaza nifungue SHISHI Food, siwazi mapenzi. Kwa hiyo mimi ni mwanamke mzuri. Wanaume wanaonitongoza wamejaa kibao. Kwa hiyo nianze kuwaza vya kazi gani? Hapana.
Kuna mabaya, kuna mazuri, kuna zuri fulani mtu anaweza kama amelifanya au Uchebe amelifanya kwenye ndoa yako, bado nalo ulikumbuka.
Sitaki kumzungumzia huyo mtu.
Ya kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna vitu vingi vimetokea, mara mpiga picha, kuna picha inaonekana kabisa uko karibu, ile ukaribu wa sawa, mtu anaweza hapa akashangaa ni mpiga picha kweli. Hiyo unazungumziaje?
Mimi kuhusu hizo picha hazinishtui sana kwa sababu ni picha zangu napiga mwenyewe kwa mapenzi. Na kupiga picha na mtu kwani ni vibaya? Naweza kapiga picha hata na wewe Imelda. Watu wanaweza kahisi na vingine, umenielewa? Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo lako wewe fanya, usimfikirie mtu atakujaji vipi. Ukianza kufikiria watu wanakujaji vipi, utachelewa.
Sasa kuna madai kwamba yule mpiga picha ambaye wewe au inadaiwa kwamba ni mpiga picha wako maalum, yeye ndoa yake imevunjika na sababu inasemekana ni wewe. Unazungumziaje?
Sio kweli, sihusiki kabisa.
Lakini sasa kwa upande wa family wameona kwamba mapenzi ya mwisho au wewe na mume wako mmeachana, wanaona sasa kwenye picha mambo yanatengenezwa, picha zinatokea hivi, unakutana na maswali gani?
Mimi maswala ambayo nakutana nayo ya kawaida, kujaji lazima watu watauliza. Mtu hawezi acha kuuliza. Lakini ukweli unabaki mimi ndo niko nao kwamba hii sio sawa, hii ni sawa. Huwezi kumfurahisha kila mmoja.
Sasa tulivyofanya interview na Romy, Romy alisema wewe yeye, yani wewe ni mwanamke mzuri, unakubalika na mwanamume yoyote hawezi kama rijali hawezi kupishana na bahati ya kwako kama wewe, kama mwanamke kama wewe. Na yeye kama ikitokea akipata hiyo nafasi basi anaipokea kwa mikono miwili. Unazungumziaje?
TUOMBE Mungu kwa sababu of course mimi siwezi kukaa tu peke yangu milele. Mimi ni mwanamke, lazima niwe na mtu ambaye atanipet ni enjoy life. Kwa hiyo muda ukifika nitaweka wazi kama ni kweli.
Anaweza akawa photographer.
I don't know, kwani photographer yeye sio mwanaume? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Mimi naweza kuolewa hata na msukuma mkokoteni ili mradi tu nimemlizia. Yaani haijalishi kiwango cha mtu ni nani. Mapenzi hayachagui umri, fedha, tajiri au maskini. Mapenzi ni maridhiano baina ya mwenzie na mwenzie.
Asante sana Shilole.
Asante, usiku mwema.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.